Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Karibu ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Novemba 2, 2023, siku ya Alhamisi asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi kwa asubuhi ya leo kwenye kurasa za mbele. Linaanza na habari ukurasa wa 3 unaosema Makonda atoa agizo la CCM kwa Majaliwa. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Mwananchi. Makonda atoa agizo la CCM kwa Majaliwa. Lakini polisi awakaanga wenzake kizimbani, wahukumiwa kifo. Polisi awakaanga wenzake kizimbani wahukumiwa kifo. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari kubwa inayosema viongozi mataifa makubwa duniani wapishana Afrika. Viongozi mataifa makubwa duniani wapishana Afrika. Hiyo nayo ni habari ndani ya gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari kubwa ikimuonesha Ummy Mwalimu inasema vipodozi pombe kulipia bima ya afya. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Mwananchi. Sasa bima ya afya, vipodozi pombe kulipia bima ya afya. Muswada sheria bima ya afya kwa wote watajwa pia fedha za michezo ya kubahatisha, vinywaji vyenye carbon na ushuru wa miamala ya kielektroniki. Sasa kulipia bima ya afya. Huyo ni Waziri Ummy Mwalimu akifikishwa mswada huo wa bima ya afya bungeni. Lakini Miriam ahitimisha siku 6 za ushahidi. Miriam ahitimisha siku 6 za ushahidi. Hiyo ni habari ukurasa wa 22. Mafao kwa wenza wa vigogo gumzo. Mafao kwa wenza wa vigogo gumzo. Lakini kibarua mbele ya Rais Mwinyi. Kibarua mbele ya Rais Mwinyi. Sintofahamu vibali chopa ya Chadema. Sintofahamu vibali chopa ya Chadema. Hiyo ni habari ikimuonesha ambayo yakishuka kwenye chopa ya Chadema, lakini vibali imekuwa ni sintofahamu. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Mwananchi. Lakini tukiangazia kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za mbele linaandika mjane wa bilionea Msuya aendelea kujitetea. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Bado ni kesi ya bilionea Msuya, sasa mjane wa bilionea Msuya aendelea kujitetea. Lakini spika atoa ushauri malipo kwa wenza kwa viongozi. Spika atoa ushauri malipo kwa wenza wa viongozi. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Habari Leo. Watoto wa kiume waongoza vifo chini ya miaka 5. Watoto wa kiume waongoza vifo chini ya miaka 5. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Bima ya afya kwa wote watesa. Bima ya afya kwa wote sasa dhahiri. Hiyo ni habari na ndani ya gazeti lako la Habari Leo. Ni kuhusiana na bima ya afya kwa wote. Watanzania milioni 15.8 kulipiwa. Wabunge wampongeza Samia. Mfuko maalum wa kugharamia wasiojiunga na kudhibiwa, wananchi wa ruksa kulipa kwa kudunuliza. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Habari Leo, naendelea ukurasa wa 2. Lakini mahakama yasikiliza hoja 6 kupinga Sabaya kuachiwa. Mahakama yasikiliza hoja 6 kupinga Sabaya kuachiwa. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Habari Leo, naendelea ukurasa wa 4. Lakini dereva gari la shule mbaroni kifo cha trafiki. Dereva gari la shule mbaroni kifo cha trafiki. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. NMB CRDB zaendelea kung'ara sekta ya fedha. NMB CRDB zaendelea kung'ara sekta ya fedha. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini ziara ya rais wa Ujerumani, sasa Ujerumani yaomba radhi ukatili wa wakoloni. Hiyo ni habari kubwa. Ujerumani yaomba radhi ukatili wa wakoloni. Lakini Nape, wananchi wataelezwa kodi zinavyotumika. Huyo ni Waziri Nape Nnauye asema wananchi wataelezwa kodi zinavyotumika. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini kwenye michezo, gazeti la Habari Leo linaandika mkurugenzi Geita amtaka Morocco kujieleza. Mkurugenzi Geita amtaka Morocco kujieleza. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Habari Leo. Yanga ya wania tuzo Afrika. Serengeti ya dhamini Simba kwa bilioni 1.5. Lakini Azam ya vunja mwiko Kigoma. Azam ya vunja mwiko Kigoma. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Na kwenye gazeti la Majira kwenye kurasa za mbele na lenyewe kwa asubuhi ya leo linatoa habari inayosema bei ya petroli dizeli ahueni jijini Dar es Salaam. Bei ya petroli na dizeli ahueni jijini Dar es Salaam.
Ujerumani yaomba radhi wa Tanzania. Huu ni ukatili wa wakoloni, na hii ni baada ya rais wa Ujerumani kufika na kutembelea maeneo muhimu ya vita vya wakoloni ikiwemo maeneo yaliyopiganiwa vita vya Majimaji, maeneo ya Mkwawa na maeneo mengine yaliyosababisha athari kubwa kwa wakoloni. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Majira. Lakini kuna habari inayosema askofu wa msifu Samia ushindi wa Tulia IPU. Askofu msifu Samia ushindi wa Tulia IPU. Makonda awapa maelekezo Majaliwa waziri Silaa. Makonda awapa maelekezo Majaliwa na waziri Silaa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Lakini muswada wa bima ya afya bungeni kwa kishindo. Muswada wa bima ya afya bungeni kwa kishindo. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Na kwenye michezo gazeti la Majira linaandika kuelekea Kariakoo Derby, Simba ya lamba mkwanja mrefu SBL yawatia saini bilioni 1.5 wachezaji watamba kuimaliza Yanga. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Majira. Lakini kikosi cha Tanzanite Queens chawekwa hadharani. Kikosi cha Tanzanite Queen chawekwa hadharani. Azam FC yaikanda Mashujaa Lake Tanganyika. Hao ni mashujaa wa babe sasa wakandwa na Azam FC. Na tukiachana kwenye gazeti lako la Majira, tuangazie gazeti lako la Wamachinga na lenyewe linaanza na habari ya bima ya afya kwa wote ya gusa wasiojiweza. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Dr. Mwinyi, mpango wa kuifungua Pemba unakwenda vizuri. Mpango wa kuifungua Pemba unakwenda vizuri. Shilingi bilioni 13 kujenga stendi ya mfumo, stendi ya mfano Geita mjini. Shilingi bilioni 13 kujenga stendi ya mfano Geita mjini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini Chama cha Mapinduzi CCM cha washukia mawaziri. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa atakiwa kusimamia na kumaliza migogoro ya ardhi nchini ndani ya miezi 6. Mawaziri watakiwa kupeleka ripoti ya utekelezaji shughuli zilizo chini ya ilani ya chama kila baada ya miezi 3. Lakini Makonda aahidi kusimamia madhubuti maelekezo ya Rais Dr. Samia katika kuleta maendeleo kwa Watanzania. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Wamachinga. Lakini kwenye michezo gazeti la Wamachinga linaandika Yanga kuwania tuzo ya klabu bora Afrika. Yanga kuwania tuzo ya klabu bora barani Afrika. Lakini kuna habari inayosema Azam FC yawamaliza hasira mashujaa ya watandika 3-0 Kigoma. Hawa ni wazee wa mapigo na mwendo, watandikwa 3-0 ya Kigoma. Lakini Coastal Union yalazimishwa sare 0-0 na Namungo Mkwakwani Tanga. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini kwenye gazeti la Tanzania Leo na lenyewe kwenye kurasa za mbele inaandika serikali inavyoandaa wazawa kwa ajili ya sekta ya gesi na mafuta. Serikali inavyoandaa wazawa sekta ya mafuta na gesi. Lakini mswada wa bima ya afya kwa wote watu wa bungeni. CCM yatoa agizo zito kwa mawaziri, asiyetekeleza kuchukuliwa hatua, yarusha dongo kwa Mbowe na Lissu. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini wauguzi Tabora watuhumiwa kuwaomba rushwa wajawazito. Hii ni habari ndani ya hospitali ya Tabora. Wauguzi wa Tabora watuhumiwa kuwaomba rushwa wajawazito. Lakini kamanda wa TAKUKURU aeleza kila kitu kuhusiana na sakata hili la wauguzi kuomba rushwa wajawazito. Lakini bei ya mafuta ya shuka, hiyo ni habari ukurasa wa 2. Watano wafariki ajali ya boti mto Rufiji, 8 waokolewa. Hiyo ni habari ya masikitiko. Watano wafariki ajali ya boti mto Rufiji, 8 waokolewa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini kwenye michezo gazeti ya Tanzania Leo linaandika habari kubwa inayosema tuzo ya Afrika, Yanga ya tikisa, Diarra sahani moja na Onana na Mendy. Simba ya lamba mkataba bilioni 1.5. Simba ya lamba mkataba bilioni 1.5. Lakini Azam FC yarejea tatu bora baada ya kuitandika Mashujaa wazee wa mapigo na mwendo kwa kuipiga goli 3 ndani ya Lake Tanganyika. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini tukiangazia kuna habari inayosema Dilunga aumia tena. Dilunga aumia tena. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini kwenye gazeti la Uelekeo kurasa za mbele linaandika Ujerumani ya waomba msamaha wa Tanzania. Ujerumani ya waomba msamaha wa Tanzania. Wabunge wampongeza Samia bima ya afya kwa wote. Wabunge wampongeza Samia bima ya afya kwa wote. Hiyo ni gazeti lako la Uelekeo kwenye kurasa za mbele. Lakini kwenye michezo gazeti la Uelekeo linaandika serikali ya mtolea uvivu mkandarasi. Serikali ya mtolea uvivu mkandarasi. Yanga yatajwa klabu bora Afrika. Wa Mofisto ni Mayele na Djigui Diarra.
Hiyo ni Young Africans. Lakini Simba ya namba bilioni 1.5 Serengeti. Twiga Stars yaifuata Banyana Banyana. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Uelekeo kwenye kurasa za michezo. Lakini tukiangazia gazeti lako la Mwanaspoti, gazeti la michezo na burudani linaandika wakubwa ni hawa. Gazeti la Mwanaspoti linaandika wakubwa ni hawa. Kafu wamesema wakubwa ni hawa. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Mwanaspoti, ikiwa Kafu imeonyesha timu kubwa barani Afrika na kuandika wakubwa ni hawa, lakini moja ya timu kubwa na Young Africans ikiwemo barani Afrika. Lakini kuna habari inayosema dabi, ni kuelekea Kariakoo dabi, kati ya watani wa jadi Simba Yanga inafia hapa. Simba Yanga inafia hapa. Lakini kocha wa watu maarufu, kocha wa watu maarufu. Lakini hebu sikieni mkwara wa Saka. Hiyo ni habari kubwa ya kimataifa, wanasema hebu sikieni mkwara wa Saka ndani ya gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini bado ikionyesha vikosi vya Simba Yanga kuelekea Kariakoo dabi. Lakini hapa kuna Aziz Ki na hapa kuna Clatous Chama, lakini huku kuna Shemalon na huku kuna yuko Pacome Mzuzu, lakini kuna Max Nzengeli ndani ya viwanja kuelekea Kariakoo dabi. Hilo ni gazeti lako la Mwanaspoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Mwanaspoti ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.